TV Online.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, kama ilivyo kawaida, leo ni siku kama siku nyingine tena, tumeamua tukuletea vipindi mfululizo kwa ajili ya kuweza kuamsha ama kuweza kukumbusha. Kuamsha maana yake nini? Kuamsha mwili wako, kuamsha mwili kutokana na mimea ambayo tunataka tukueleze. Lakini vile vile kutokana na changamoto mbalimbali tumeona tukuletee vipindi mfululizo, vipindi ambavyo vinaweza vikawa vina tija kwako. Sasa hii leo tumeona kwamba wacha tukupatie baadhi ya mimea ambayo inawezekana ikaondoa changamoto ya mwasho kwenye mwili wako. Kina mama wengi wanasumbuliwa sana na tatizo la mwasho, na hawa kina mama ambao wanasumbuliwa na mwasho wanatumia vitu vingi mbalimbali kutokana na maelezo ambayo wanakutana nayo, na kuna baadhi ya magrupu ambayo wanakopi na kupesti matumizi ya mimea wanaingiza bila kuwa na taaluma ya hiyo elimu ambayo wanatoa, inawasababishia kina mama kuingia kwenye changamoto mbalimbali. Tumeweza kuona kina mama wengi wanaingia kwenye changamoto mbalimbali kwa sababu tu wamepata darasa kutoka kwenye grupu. Na grupu hilo ukija kumtafuta nani mtaalamu wa kuweza kuwafahamisha wazake ili mradi kwamba kuweza kuondoa changamoto hizi, hakuna. Kwa hiyo kina mama wengi sasa hivi wanajifanya wao wataalamu wa mimea, wanaenda na kopi sehemu na wanapesti, alafu wanawaingizia matatizo mbalimbali kina mama wazao. Kutokana na hilo leo nimeona niliongee kwa sababu nimepokea kesi nyingi mno. Mimi nikiwa kama ni mtaalamu wa mimea wa tiba, lishe na virutubisho, nimepokea kesi nyingi sana kwamba eti niko kwenye grupu, kuna mama mmoja katufundisha kwamba tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Mwingine anasema tuko kwenye grupu hili, kuna mama mmoja katufundisha hivi na hivi na hivi na hivi. Hawa kina mama ukija kuwafuatilia hawana asili ya utaalamu, bali wanachokifanya ni kupesti na kukopi, alafu baada hapo wao wanajifanya kuwapa darasa wenziwa wao. Mwisho wa siku wanakuja kuwaumiza. Na ukiwauliza, ukiwapigia simu, ukijaribu kuongea nao, mwisho wa siku wanakueleza kwamba mimi nilichukua sehemu fulani. Hapana, sio vyema, kwa sababu wanasema siku zote asiyekuwa na mwalimu, mwalimu wake ni shetani. Kwa hiyo wewe ambaye unayekopi na kupesti, alafu unaenda kuwaumiza wenzi wako, ama unaenda kutoa elimu kwa watu wengine wako ambao hujui baada ya kupata hiyo athari upate kitu gani cha kuweza kuneutralize hiyo tatizo. Yaani mfano wake kwamba umempatia hiyo huduma, alafu hiyo huduma haijampendeza, yani mwili wake haujakubali hiyo huduma uliyompa, imemharibu. Namna gani utaweza kumpatia msaada mwingine kuondoa hiyo changamoto? Mwisho wa siku na mdampo, alafu anahangaika na sehemu zingine. Hii ni kitu ambacho nilipenda leo nikiongee. Sasa leo nimekuja na njia mbadala ambayo inawezekana kabisa tukawasaidia wakina mama ambao wana changamoto mbalimbali. Na unapoona kwamba changamoto hizi zinadumu kwa muda mrefu, ni vizuri kwenda kwenye kituo cha afya, kwenda kwa wataalamu, kwenda kwa madaktari kwa ajili ya kuweza kuwashtakia hilo tatizo na hatimaye kuweza kuondoa hiyo changamoto. Najua kwamba watu wengi wanahangaika kwa sababu hawana uchumi wa kutosha, wanaona bora waingie kwenye mitandao, na wanapoingia kwenye mitandao wanakutana na copy and paste nyingi ambazo wao wanaingia tu kutumia bila kupata majibu ya huyo ambaye unachukua hiyo kopi yake. Mimi pia miongoni mwa watu ambao niko kwenye mtandao, bahati nzuri mimi ni mtaalamu, na ndio maana naweka namba zangu za simu, nipigie moja kwa moja nitakujibu. Lakini vile vile sio kwamba niko kwenye mtandao, njoo ofisini kwangu, na ofisi ambayo napatikana siku zote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, ndio napatikana. Ukinipigia simu 0745 900 600 nitakujibu swali lolote utakaloniuliza. Lakini vile vile siishi kwenye mtandao, njoo ofisini kwangu. Kwenye mtandao mimi nakuletea ujumbe tu, sitibu kupitia mitandao, natibu kutokana na maelezo nitakayokupa. Lakini vile vile sikopi wala sipesti, mimi ni mtaalamu. Njoo ofisini kwangu nitakusaidia. Ukihitaji msaada wa maswali na majibu niulize kutokana na kipindi hiki. Lakini vingi ninavyokueleza, mara nyingi utaona kwamba watu wanapeana darasa, lakini ukitaka kumpigia kumuuliza hana muda, niko busy, niko. Hii ni tatizo kubwa. Sasa leo nimeamua nizungumze hivi, lakini mwisho wa kipindi changu nataka nikueleze namna ya kuweza kuondoa changamoto unazokutana nazo. Changamoto gani? Kina mama wengi wanasumbuliwa na mwasho, wanatumia sabuni kwenye kujisafisha, na hii kutumia sabuni wanapewa hizo darasa ambayo nazungumzia hapa kwamba kuna magrupu wanazungumza ili kuondoa uchafu unaotoka kwenye njia ya uzazi kwa mwanamke, tumia sabuni fulani kujisafisha. Na kueleza ukitumia sabuni kujisafisha, maana yake kwamba unaondoa kemikali ambayo iko kwenye njia yako ya uzazi, na hiyo kemikali ipo kwa ajili ya ulinzi, kukulinda wewe dhidi ya bakteria. Kina mama wameumbika na maumbile yao tofauti.
Huwa kuna asili ya umajimaji. Huu umajimaji mara nyingi huwa inapokea bakteria kutoka nje, kwa sababu bakteria wengi huwa wanahitaji huyo umajimaji. Sasa umajimaji ukizidi, maana yake bakteria itakuwa anavamia. Ukienda kujisafisha na sabuni, huu umajimaji mara nyingi unatoka ukiwa na ulinzi. Yaani mara nyingi una ulinzi, yani una bakteria. Kazi yake kubwa ni kulinda huo majimaji usio kavamiwa. Sasa wewe ukijiona kwamba unajua sana kutokana na jinsi ambavyo umepewa maelekezo, unaenda kuchukua misabuni ambayo yenye kemikali, unaenda kujisafisha, unawahamisha ama unawaua wale bakteria wote walioko kwenye njia ya uzazi. Mwisho wa siku hawa bakteria ambao wavamizi wanapata nafasi au wanapata fursa ya kuweza kuingia kuanza kushambulia. Mwisho wa siku unaweza kuona kwamba mwasho haukuishi na unajikuna mara kwa mara. Mwisho wa siku unaweza kuona kwamba mashavu yanavimba au kutoka vidonda kabisa. Hii ni tatizo kubwa ambayo kina mama wengi wanakumbana nalo. Kutokana na hilo, nimeona acha nikuletee msaada, na huu msaada utautumia, na ukiona kwamba kuna mabadiliko yote au hakuna mabadiliko, nakwambia nenda kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuweza kupata huduma sahihi ya kuweza kuondokana na tatizo lako. Lakini vile vile ukihitaji msaada wangu, namba yangu ya simu kama nilivyokueleza pale awali ni 0745 900 600. Sasa mchanganyiko gani nataka nikuletee? Mchanganyiko ambao nataka nikuletee, chukua aloe vera, kata kata vipande, weka kwenye sufuria. Aloe vera, kata kata vipande, weka kwenye sufuria, weka maji. Hakikisha umesafisha vizuri. Kisha chemsha kwa muda dakika 10 ama dakika 15. Jisafishe. Hiyo ni hatua ya kwanza. Utajisafisha kupitia maji yaliyochemshwa kutokana na aloe vera. Nitakachofanya ni kwenda kuondoa bakteria wabaya na kuacha bakteria wazuri, kwa sababu aloe vera haina kemikali ya kuweza kuua bakteria wako. Hiyo ya kwanza. Pili, utachukua hiyo utachukua ndimu pamoja na mafuta ya nazi. Ndimu pamoja na mafuta ya nazi, lakini vile vile utachukua na kitunguu saumu pamoja na mdalasini. Utachukua mdalasini kijiko kimoja, utachukua kitunguu saumu utakiponda ponda kitakuwa laini kijiko kimoja, lakini vile vile utachukua mafuta ya nazi utalainisha pamoja, kisha utachukua ndimu utakamulia kwenye huo mchanganyiko. Baada ya hapo unaweza ukachukua aloe vera mucus yake ukaweka ukachanganya vile vile hapo hapo. Baada ya hapo utachanganya mchanganyiko uliokuwa sawa, kisha utakuwa unapaka. Yaani mdalasini, mafuta ya nazi, kitunguu saumu, utachanganya pamoja na hiyo ndimu. Unachanganya pamoja, unakamua, unapata ile maji maji yake, unapaka baada ya kujisafisha na umekauka vizuri. Unapaka hiyo sehemu ambayo ni mwasho, mwasho utaisha na vile vile hautojisikia hadha yote. Utatumia huo mchanganyiko kwa muda wa siku 5, 7 mpaka 14 mpaka huo mwasho unaisha. Kwa hiyo wewe baba ama wewe mama, tunaanza kwa wewe mama ambaye mwenye tumeeleza matatizo ambayo yanakusumbua. Lakini pia kwa upande wa kina baba huwa wanaisikia mwasho kwenye korodani. Mwasho ambao zinafanya mpaka hizi korodani zinachunika, yani zinatoka ngozi ile laini, ile korodani zinakuwa nyekundu na zinakuja mpaka kwenye upande wa mapaja, na mapaja yanakuwa meusi ama yanachubuka. Chukua huu mchanganyiko huo unapaka muda wa kulala, yani usiku unapaka na asubuhi unaweza ukapaka vile vile. Fanya hivyo kwa muda wa siku 5, 6, 7 ama siku 14, matatizo yote yataisha. Na hakika wale wengi ambao tumewapatia huu mchanganyiko wako vizuri, na sisi tumeona kwamba wala usipate shida, hebu tumia huu mchanganyiko utaona mabadiliko makubwa. Kwa hiyo nakusihi tu kwamba ukiona kwamba una changamoto zozote, namba zangu za simu nimekupatia, lakini vile vile nakusihi kama una changamoto zozote nenda kwenye kituo cha afya ama tuwasiliane kwa ajili ya kuweza kukusaidia zaidi. Upo uwezekano wa kukuondolea tatizo lako, wala usikate tamaa na wala usivunjike moyo. Hii ni moja ya changamoto ya ambayo umekutana nayo na hakika utapona. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Na kukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tunavileta kwako. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Bye bye, siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.